Ufalme wa kuzimu, ufalme ufalme, ufalme, ufalme wa kuzimu.
tuteseka, tunalia,
Manda. Manda. Nini? Nini? Umekumbwa na zoruba gani huko?
Angalia kwenye shimo kuna nini?
Sioni kitu.
Angalia kwa makini.
Si mke wangu huyu. Kwa nini umeniandama kiasi hiki?
Batala, kabla ya ngoma lele, Wajifanya hujui?
Basi kama mtaka kuniua niueni.
Nimejia kadha, sikujia kadha wa kadha. Ndio kwanza unasoma dibaji, hadithi yenyewe bado.
Akania, usisubutu kuchezea sharubu za simba, maana atakurarua. Utafanya kazi zako kwa amri yetu sisi, si kwa matakwa yako. Mwacha jifunze.
Mgema, ufalme wetu haupaswi kuwa na huruma hata kidogo.
Mchawi akifichua milimo ya wachawi huuawa.
Mgema, ufalme wetu haupaswi kuwa na huruma hata kidogo.
Chambo chema ni baraka kwa mvuvi.
Binti mdogo kama wewe unataka kushindana sisi?
Hapana Bi Mgema, nipo tayari kufuata amri yenu. Sitathubutu kumtibia mtu yoyote pasipo maelekezo yenu.
Jua mshika mawili, moja uponyoka.
Natambua.
Na kuanzia muda mchache ujao inahitajika uhamie kwenye makazi yetu.
Lakini Bi Mgema,
Hakuna cha lakini. Inapaswa ufuate amri ya mkuu wetu.
Inapaswa kwenda.
Mkuu, binti ni mrembo sana, anaweza akafaa kuwa hapana mkuu.
Kijiji hiki bwana, ukijifanya mtetezi wa haki za watu lazima wakutie adabu. Lakini pia mke wangu, Mambo mengine mtuachie, si wanaume. Alafu hivi mbona baada ya kijana mlemavu wa akili kutoka hapa ndo hii hali imekuanza, mke wangu? Hauoni kama anahusika?
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mume wangu, hali inazidi kuwa mbaya. Hakuna hata tone la maji ndani. Isitoshe mwili wangu unanata kwa jasho. Tunafanyaje? Wewe ndio kichwa cha familia, mume wangu. Unaposhindwa kutoa maamuzi, nashindwa kukuelewa kabisa.
Heri kenda chukua kuliko kumi nenda rudi.
Na hakuna bahari isiyokuwa na mawimbi. Liwalo na liwe. Na Sala, chukua chombo tukachote maji mwanangu.
Alinipenda sana mama yangu, alikuwa na karama sana.
Karama? Ndio nini hicho Kitema?
Karama ni kibali anachopewa mtu na Mungu.
Ah, kwa ikaweje?
Nalikumbuka mama yangu alikuwa kukorokota mapanga wakidhani kama ni mchawi.
Mama,
Nakulondela.
Unafanya nini na huyu fisi mwenye laana kubwa kijijini kwetu?
Baba, lakini
Wewe ishia hapo hapo. Pumbavu zako. Ni mara ngapi nimekukanya nisikukute na huyu mtu? Simama juu. Haraka sana nyumbani. Kampikie mamako chakula. Na shingo yako ndefu utafikiri unaomba change kuna ndege. Shwine. Alafu na wewe.
Mwenyewe ndo nashangaa. Lakini mbona asubuhi wanakijiji walikuwa wanachota maji? Kwa tunafanyaje?
Samahani mzee Kidunia. Nimekuita hapa nahitaji unishauri. Mzee wangu, mambo yangu yapo mabaya. Nimekuwa matatizo mengi sana. Naandamwa na matatizo. Wiki kadhaa zilizopita niliitisha mkutano na wanakijiji wangu, ila kuna kijiji cha jirani cha Mbigita, wale wanakijiji niliwatenga kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye kijiji changu. Nikaona wale ndo chanzo, ndo tatizo, nikawatenga. Lakini sasa tokea pale nilipowatenga, mambo yangu yamekuwa sio mambo. Mzee wangu nateseka. Nimekuita hapa maana wanasema wazee ni hazina na penye wazee haliharibiki neno. Hivi mkuta mzee wangu upate kunishauri.
Pole mwenyekiti.
Nashukuru.
Nikwambie kitu?
Ndio.
Shida ndio ukomavu wa akili.
Yeah. Ni kweli.
Ukimwona mtu anakimbia shida, maana yake anakimbilia uenda wazimu. Lakini mwenye akili hakimbii shida, maana yake akili yake inakomaa, anapambana nayo.
Ndio.
Unatakiwa utumie busara na akili sana.
Sasa
Wala busara si kuachia uongozi. Ukiachia uongozi umeongeza shida.
vipi?
Utakuwa umeongeza shida kwa sababu hao wanaokufuata wataona kama wamefanikiwa, hivyo kukumaliza itakuwa jambo dogo tu kwao. Lakini busara iliyopo, ukitumia akili na busara yako, shida hii mimi naamini itafikia tamati. Uko tayari kusikia?
Ya, nipo tayari, ndio maana nikuita mzee wangu.
Kama uko tayari, naomba upate ushauri huu ili harakati ziende.
Ndio.
Kuna mema na mabaya lazima yatokee. Kama hivyo ndivyo, kwa nini wewe wataka kuyakataa mabaya ili harakati zisiendelee? Zaidi ya yote wataka kuyakimbia. Watu wale wanakuandama kwa sababu uliwachafua.
Yeah.
Kama hivyo ndivyo, fanya kama ulivyofanya mwanzo. Uliita kikao ukawachafua, lakini mara hii ita kikao uwasafishe.
Mkutano wako utakapoita, agenda ya mkutano wako iwe ni kuwasafisha watu wale kwamba ni wasafi, hawana shida, kwamba tujumuike nao, tulifanya vile kwa makosa.
Ndio.
Ukifanya hivyo utakuwa umepata nusu ya ufumbuzi wa shida yako.
Yeah. Nikushukuru sana kwa ushauri wako.
Ndio.
Hapa kwetu tunaamini wazee ni hazina, na kwenye wazee haliharibiki neno.
Naomba unisamehe.
Ah, hapana mwenye, hapana mzee wangu, hapo nimedaka kitu kweli. Uzee ni hazina.
Naam.
Nakubali, nitafanyia kazi mzee.
Usijali, utakaa sawa.
Poleni sana.
Asante sana.
Ina maana Akania ameshindwa kabisa kumtibu?
Akania amedai mizimu yake haiko sawa. Itapokaa sawa ataniambia.
Subiri, nitajaribu kuongea na rafiki yangu fulani hivi, anaweza akamsaidia.
Nitashukuru sana Dela.
Ile usinga wangu jininga usi jininga usinga wangu.
Nani? Ni kwa nini umetoa macho kama chui kaona akitoa mawindoni? Nini umepata hapa? Na kwa nini umekataa kujiunga nasi na bado unaendelea kusaidia binadamu?
Ni jukumu langu kuwalinda.
Mganga, unafahamu Mgupa hana kilio?
Kwa nini?
Umenisikitisha mno, umenifanya niamini Limbukeni hana siri.
Mganga, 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 mganga.
Binti yangu mzuri, nakuwa naomba niache mkutano ili nikabadilisha maneno yangu.
Umeshachelewa.
Habari yako Kitema? Mbona kama hauko sawa?
Mimi niko sawa. Usipite njia hii, pita huku.
Kwa nini?
Usiniulize kwa nini.
Kulikoni umekuja nyumbani kwangu?
Dele, naomba unisaidie maji hata kidogo. Nimetoka kisimani, kisima kimekauka maji kabisa.
Acha uongo wewe. Yaani kisima kikauke maji?
Siwezi kukuongopea.
Mimi sina maji. Na pia ondoka hapa usije ukanitafutia matatizo. Kama wewe ni jasiri, kamwombe maji mwenyekiti.